Ikhla Insights, the Knowledge Hub.
An Abi Dharr radhiyallahu anhu qala qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala ukhbiruka bi ahabbi al-kalami ila Allah inna ahabba al-kalami ila Allah subhanallahi wa bihamdi rawahu Muslim. Kutoka kwa Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, Mungu amwiradhi. Na tuliposoma kitabu cha Suwaru min Hayati Sahaba tulisoma habari zake huyu bwana. Kwa wale ambao wana kumbukumbu au wana vitabu wakaangalie. Kwa wale ambao walisikiliza kama burudani tu, sidhani kama watakumbuka yote. Qala, amesema, qala li, kanambia mimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema na amani simchuki. Qala li, kanambia mimi. Na hili ni jambo moja linakuwa kwenye hadithi lina uzito mkubwa zaidi. Anaposema kanambia mimi ni tofauti na kuwa kasema tu. Maneno kasema tu kwenye kundi la watu na yeye akachukua kile kipande au akachukua ile maneno, lakini kanambia mimi, maana yake sasa ni muongozo wa moja kwa moja kwa moja. Huyu tunamwamini sana akisema kanambia mimi. Si lazima iwe siri, inaweza kuwa dhahiri, lakini ule yale maelekezo ni kwamba kamwambia yeye. Kwa hivyo ina maana na yeye anapokufundisha anaweza naye akatazama mazingira akakuta mazingira kama yale yale kumkuta yeye, naye akakwambia bwana fanya hivi. Kwa hivyo hili lina uzito zaidi kwa sababu limemhusu mtu moja kwa moja. Na yeye Abu Dharr anatuambia sisi, kanambia ala ukhbiruka, je nisikupe habari bi ahabbil kalami ila Allah, kwa mazuri zaidi maneno kwa Mwenyezi Mungu. Yani maneno yanayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, nikwambie ni maneno gani yanampendeza zaidi Mwenyezi Mungu, unatakiwa uyaseme. Subhanallahi wa bihamdi. Asema inni uhibbu alkalama ila Allah, inna ahabba alkalami ila Allah, hakika yanayopendeza zaidi maneno kwa Mwenyezi Mungu ni subhanallahi wa bihamdi. Subhanallah bihamdi, eh? Na wengine wanaleta ile subhanallah bihamdi subhanallahi alazim, eh? Baada ya sala alfajiri mpaka jua linachomoza. Tunakubaliana sote kwamba ule ni uradi mzuri baada ya sala alfajiri mpaka jua kuchomoza na baada ya sala al-asri mpaka jua kuzama, wakati wake mzuri. Lakini tunatofautiana jua kwamba iwe ni kimya kimya au iwe kwa sauti. Hapo ndo tunapotofautiana. Tumefahamiana eh? Wanazuoni makini wengi wanasema iwe kimya kimya, unajisikia we mwenyewe tu. Sasa wale wengine tena hufungua na bomba ikawa wote wanasikia na nini, mitazamo. Lakini kwa uradi ni uradi. Swala kwamba ufanywe kimya kimya ufanywe kwa sauti ndio mijadala eh? Ni uradi mkubwa. Subhanallah wa bihamdi, rawahu Muslimun eh? Utakatifu na Mwenyezi Mungu na itakuja kugongwa hiyo. Iweke hapa. Ngoja ngoja. Kwani nyie kamera inazuia nini? Ngoja ngoja ngoja. Inazuia ni hamuoni vizuri. Inaweza ikaanguka hivi ndio sawa mahala pale. Msiamue jambo bila kuelewana eh? Mambo ya watu. Mwisho wa yote mimi ndo responsible. Haya, twendeni. Kwa hivyo akamwambia aseme maneno haya, subhanallah bihamdi subhanallahi alazim. Ile imeongezwa kwenye upande mwingine. Rawahu Muslim, kwa Muslim. Wa an Abi Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam at-tuhuru shatru al-iman. Tuhuru bila kwa dhumma ya ta, sio kwa fatha eh? Au wengine imeandikwa at-tahuru, tuhuru bidhammi ta'i, sawa, ndio mahala pake. At-tuhuru shatru al-iman walhamdulillahi tamla'u al-mizan wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani au tamla'u ma baina samawati wal ardi, rawahu Muslim. Kutoka kwa Abi Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala, Mungu amradhi, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshukie, at-tuhuru shatru al-iman, kujitoharisha ni nusu ya imani. Neno shatr maana yake ubale.
Lakini sasa humu tuna watu wengine Kiswahili kwao ni lugha ya kwanza, wengine Kiswahili kwao lugha ya pili. Walipozaliwa walikuwa wanasemeshwa lugha nyingine, mpaka wameanza kwenda shule ndio wameanza kuzungumza Kiswahili vizuri. Kwa hivyo ukisema ubale wengine hawafahamu. Ndio tunatafsiri kwa ni nusu. Ubale maana yake kitu chochote kizima ukikikata vipande viwili sawa sawa. Sasa kama muhogo ukapasua mapande mawili sawa sawa, kila upande unaitwa ubale au bale. Chungwa ukilikata katikati inakuwa kila mmoja ubale mmoja, ndio shatr, ambayo maana yake ni nusu vile vile. Kwa hivyo atuhuru shatrul iman, usafi wa kidini, tohara hiyo ni nusu ya imani, ni ubale wa nini? Wa imani. Kwamba wewe ukiwa muumini wa kweli kweli, basi nusu ya imani yako ikae kwenye kuwa safi kiibada. Kila wakati mwili wako uwe safi kwa ajili ya nini? Ya ibada. Haya, walhamdulillahi tamlaul mizan, na shukrani hii ya kusema alhamdulillah inajaza mizani ya thawabu. Ukimshukuru Mwenyezi Mungu anakujazia thawabu kwenye mizani yako. Ile alhamdulillah uwe nayo sana, usiwe mlalamikaji, uwe mtu wa kushukuru zaidi kwa hali zote. Wa subhanallahi walhamdulillah, na subhanallahi na alhamdulillah kuna jambo eh? Leo naona viherehere. Haya, twende bwana. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamlaani, na subhanallahi walhamdulillahi zinajaza zote mbili, au kati ya shaka mpokezi tamla uhujaza ma baina samawati wal ardhi, kilicho baina ya mbingu na nini na ardhi kwa thawabu. Kwa unapata thawabu kama mlima unaoanzia chini mpaka ukagusa juu, yani kwa maana ni nyingi. Rawahu Muslim, hadithi kaipokea Muslim. Kwa hivyo umeona kwamba hii dhikri ya kusema alhamdulillah na subhanallah walhamdulillah zina thawabu nyingi sana. Kwa hivyo na ndio yale ninayosema. Wakati mwingine tunakwenda Waislamu sisi katika misimamo mpaka tunakuja tunafuta yale mambo ya msingi. Kwa sababu mtu ana misimamo mwenyewe anasema ni misimamo ya kisunna, anakataa bid'a, lakini mwisho anakataa dhikri. Maanake alichokikataa hakijui yeye. Kakataa kuleta dhikri kwa sauti misikitini baada ya swala, lakini hakukataa kumtaja Mungu baada ya swala. Lakini matokeo yake hapa anatoa salamu kanyanyuka, hata kama hana la kufanya, ana khiari kakae barazani apige story kuliko kusema pale subhanallah walhamdulillah. Anazikataa kabisa zile dhikri wakati zote zipo. Yalichokataa ni nini? Zisitolewe kwa sauti. Haya basi zifanye kimya kimya, hafanyi. Na hivyo kimya kimya hafanyi, anaziua kabisa. Sasa kwa huyu anajifanya yeye ni mtetezi wa sunna, kumbe ni mpinzani wa nini? Wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutahadhari sana katika hizi harakati zetu, tunafika mahala tunapitiliza mambo mengine. Rawahu Muslim. Aywa, an Sa'd ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu qala jaa a'rabiyyun ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala allimni kalaman aquluhu qala qul la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wallahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aziz al-hakim. Qala fahaula'i nini lirabbi, fahaula'i lirabbi famali qala qul allahumma ighfir li warhamni wahdini warzuqni. Rawahu Muslim. Na kutoka kwa Saad bin Abi Waqas radhiyallahu anhu qala, Mungu amradhi, amesema jaa a'rabiyun, alikuja bedui mmoja. Na hapa katika kusoma ujitahidi hamza mbili zote uzisome. Jaa a'rabiyun, unaweza ukajikuta ile hamza ya kwanza umeipoteza ukasema jaa a'rabiyun, jaa a'rabiyun. Ile hamza ya pili ukafanya, ya mwanzo ukafanyaje? Ukaitafuna. Jaa a'rabiyun. Hebu tusome zote. Bora kidogo ufanye kama unavuta pumzi kidogo, jaa a'rabiyun, ili uzipate zote mbili. Ingawa si kosa kubwa kilugha kusema jaa arabiyun ukaiua hamza ya mwanzo, inawezekana.
Katika mambo ya kishairi na nini, hata katika kusema, lakini si vizuri, bora uzitamke zote. Na kiqur'ani vile vile ujitahidi sana utamke zote mbili. Jaa a'rabiyun, alikuja bedui mmoja. Bedui ni watu wanaoishi majangwani na wanakuwa na mtindo maalum wa kimaisha hao, kwa kule kuishi kwao majangwani. Wanakuwa ni watu kidogo si sawa na watu wengine kitabia. Ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala, akasema, allimni kalaman aquluhu, nifundishe maneno nitakayoyasema, nifundishe maneno nitakayoyasema, nipate kusema maneno hivi kwa ajili ya dini. Qala, akasema, qul, sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi rabbil alamin. Sio ile subhanallahi bukratan wa asila, hapa haikuingia ile ambayo tumeizoea katika Idi. Kamwambia sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, hapana abudiwe kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika. Allahu akbar kabira, Mwenyezi Mungu mkubwa zaidi kuliko ukubwa wote. Walhamdulillahi kathira, na shukrani za Mwenyezi Mungu kwa wingi. Wa subhanallahi rabbil alamin, na utakatifu na Mwenyezi Mungu mola wa ulimwengu wote. Unao ni uradi na ni dhikri, anaweza mtu akaisoma. Alafu akamwambia useme wala haula wala quwwata illa billahi al-aziz al-hakim, na hapana mbinu wala nguvu isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu mshindi mwenye hekima. Qala, akasema yule bwana, fa haulai li rabbi, basi hayo ulionifundisha ni kwa ajili ya Mola wangu. Fama li, ni kipi kwa ajili yangu mie sasa? Na mimi nataka niseme yangu hayo, namsemea Mungu tu, namsifu Mungu, mimi nataka na mie yangu nijisemee. Kaona hiyo ni upande wa kumsifu Mwenyezi Mungu. Sasa yeye hajatia lake lolote hapo. Qala, kasema, quli, sema Allahumma ighfir li warhamni wahdini warzuqni. Allahumma ighfir li, ewe Allah nisamehe mimi, warhamni, na unirehemu mimi, wahdini, na uniongoze mimi, warzuqni, na unipe riziki. Sasa hayo ndo yako, omba na wewe, msifu Mungu alafu omba yako. Rawahu Muslimun, amepokea nani? Hadithi zote hizi nzito nzito.